Nikikumbuka maneno ya Mama Samia rais wetu kwenye halmashauri kuu ya 2021 tarehe 30 mwezi wa 4. Maneno mazuri, nikasema no, msinichanganye, msinigombanishe na Mama Samia. Hawezi mimi kunitupa. Ameona kuna kazi ya muhimu kule mimi nikaitende. Na pia ameona mimi imetosha humu bungeni, nimeshachangia sana, nimeshakuwa kwenye chama, nimeshakuwa kwenye serikali kwa wilayani, umenielewa, nimeshakuwa kwenye tume ya katiba, nimeshakuwa kwenye Azaki kama kiongozi wa juu kabisa, nimeshakuwa mtaalamu, nimefanya kazi na serikali kwenye ngazi ya utaalamu. Wache akisema nenda kwenye utumishi wa nje, kuna kazi kule maalum ya kufanya, ya kulinda, kuyatetea, kuyapigania, kuyaendeleza maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano. Nikapaki vitu vyangu Malawi. Nikakaa pale kama mwaka mmoja. Sasa wakati nawabishia wale watu waliosema mimi nimesukumizwa huko, lakini nikasema sikiliza bwana, lisemwalo lipo, kama alipo linakuja au lipo. Nikasema sitaki kulitilia maanani, lakini msilipuuze. Kwa tukaanza kuchapa kazi, mambo mengi kabisa. Na hapa nataka niweke disclaimer, nataka niweke indhari. Mimi ni afisa wa kiapo, nimekula kiapo, na kwenye kula kiapo sheria ya public service ndio inasema bayana, mimi na sheria hii inasema hata nikimaliza utumishi wetu kuna mambo ambayo mimi nimeyajua kutokana na dhamana niliyopewa na Mheshimiwa Rais, marais wote hata waliopita, siwezi kuyasema mambo hayo unless rais aniruhusu kuyasema. Lakini pia sheria ya usalama wa taifa vile vile, lakini pia kwetu sisi kwa utumishi wa nje tunazo kanuni za utumishi wa nje. Kwa hiyo nitakuwa naeleza kwa lugha ya jumla. Nikaenda kwa sababu kuna mambo mnafanya, unaona mbona mimi nataka matokeo. Nakumbuka tangu mimi niko kule kwenye asasi za kiraia, kazi ya kitaalamu, kazi ya kisera, umenielewa, tunakwenda tunafanya kazi hizo zote. Mimi nataka matokeo tu. Mimi ni mtu wa matokeo, yani tupige kazi, kama ni kutatua kero, nafika na kuuliza shida yako nini, ni shamba, wewe una hati, una ofa, umeshapita mchakato gani? Napiga simu pale pale, tunakuja, kama ni mwanasheria tunapata next week tunakwenda, kama ni mahakamani natafuta watendaji wa mahakama watuangalie, watushauri na nini, mtu anapata haki yake. Kwa hiyo nimeenda huko nilikuwa bio. Sasa naponaga matokeo labda yanakuwa si kama vile tumekubaliana, kidogo ninakuwa napata kasimanzi hivi. Kwa hii sitafafanua kwa kina. Kwa nikasema hapana bwana, labda ni kawaida. Ndio. Mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili 2023 Mheshimiwa Rais akanireassign kwenda Cuba. Nikasema oh, asante Mungu, asante Mheshimiwa Rais, imekupendeza unipeleke Cuba, Havana, kituo cha kimapinduzi, wapigania ukombozi, wana mapinduzi. Cuba ni kama sehemu yao ya hija, na mimi nimepewa heshima ya kwenda pale. Wakasema wewe Malawi ilikuwa karibu, sasa unatupwa mbali. Na kweli Cuba ni mbali, ndio kusafiri siku tatu, ndio mbali sana. Umetupwa. Nikaendelea kuambia mimi siwezi kutupwa jamani, Mama Samia ananipenda mimi, kwa hiyo sijatupwa. Nikaenda Cuba. Fika kule sukuma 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 sukuma, mwaka wa pili sukuma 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 sukuma, mwaka wa tatu. I have come to the conclusion. Hapo kabla, labda mwaka wa pili, nikasema Mheshimiwa Rais anahujumiwa, kuna kazi zake watu wanahujumu, haziendi makusudi. Na nimeshakuwa na audience, nimesema haya mambo kwa viongozi wote waliokuwa chini ya Mama Samia, wote nimewaeleza. Nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Mpango, nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kina, nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa uchache nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Waziri wangu wa mambo ya nje anajua changamoto ambazo tunazipitia, si ndio? Ehe. Na mawaziri wengine wao wamekuwa mitihani tu. Kwa Nikasema lakini imenitafakarisha sana. Sasa yani yale mambo ambayo nitakuwa siwaambii mifano specific kwa sababu ya matakwa ya kisheria, lakini conclusion yangu ni kwamba ni kama vile nyumba isiyokuwa na mwenyewe hivi, umenielewa? Ni kama nyumba isiyokuwa na mwenyewe, na watu wanafanya wanavyotaka, uwabembeleze, uwaombe, uwabembeleze, uwaombe, uwabembeleze, uwaombe, utoe maoni, wasifanye, hawasikilizi, hawasikilizi. Ni yani wakikutafuta wana shida yao. Nikasema jamani, mimi mwenzenu nilivyoumbwa napenda nifanye kazi, matokeo yatoke. Kama matokeo hayatoki, nakosa morali wa hiyo kazi, haijalishi mshahara mkubwa kiasi gani. Ndio mimi nilivyo. Alafu mimi siendeshi na hela kwenye maisha yangu. Nimelalamika mara kadhaa, tanisamehe kwa sababu mimi sasa lazima mimi nikishaona kwamba hichi hakiwezekani, hakiwezekani. Ni kama vile watu wanajua hakuna mtu yote atanifanya kitu, na ndio ambapo tumekuwa tunakwenda. So hiyo ni upande mmoja, nataka uishie hapo, huu upande wa serikali. Sijatoa mifano specific, lakini mmenielewa kile wanasema frustration yangu ya kuto kuzalisha matokeo kwa ushahidi. Sasa atakayebisha nitamuainishia. Ehe, kama kule sasa ndani mtu atakuja kubisha siku, nitamwambia hivi, kuna hiki tumefanya, kilifanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya, kimefanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya, kimefanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya, kilifanyika kikufanyika, kuna hiki, viko lundo lundo. Sasa nikasema bana we sikiliza, hii kula hela za watu bure alafu matokeo hakuna, hata Mungu anaweza kuniuliza pole pole, ehe, kweli umefika mbinguni, lakini na swali dogo. So kule duniani wewe ulivyokuona matokeo hakuna, ulichukua hatua gani? Sema baba, mimi nilikuwa nawaambia sawa, kwa sababu zile hela walikuwa wanatoa watu kwa tabu, kwa hiyo ulichukua hatua gani wewe? Ah, baba, basi ukishaona Mungu kafanya mkono wa kushoto hivi, pita kule, ni motoni. Na ndugu zangu, mimi napenda kwenda mbinguni. Kwa kama kuna kitu kinaweza kikazuia safari yangu ya kwenda mbinguni, nitahakikisha ya kwamba ninaondoa kikwazo hicho. Hilo moja la mambo ya serikali. Na conclusion yangu ni kwamba ni kama vile nyumba, ni kama haina mwenyewe hivi.